Kuelekea mianzo ya makambi, idara ya huduma za watoto katika jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania imetoa elimu kwa wazazi na walimu wa watoto ambao wametakiwa kutoa ushirikiano kwa walimu wageni wanaokuja kuwafundisha katika kipindi hiki cha makambi.
Tuko hapa Morogoro kwa jambo moja kubwa, kutoa semina namna ya uendeshaji wa makambi ya watoto. Tumekuwa na mazoea ya kwamba mtu yoyote anaweza akafundisha kwa namna vyovyote atakavyoona yeye, lakini kwa neema ya Mungu tunamshukuru kwamba mwaka huu tumekuwa tofauti kidogo. Walimu wa makanisa mahalia na walimu wageni watakaokuwa wakialikwa wanapaswa kushirikiana katika kuhakikisha kwamba masomo haya yanatumika vizuri kulingana na ratiba kwa siku husika, kwa masomo husika.
Masomo yameshatufikia makanisani na ni masomo mazuri, na hivyo kabla ya makambi tuliona ni vyema kwanza sisi kama walimu tukae pamoja tupate namna ya kuyaelewa masomo haya kabla hatujaenda kwa watoto. Na hivyo semina hii imejikita hasa tuyaelewa masomo yalivyo na mgawanyo wake na namna ambavyo tutashiriki katika makambi ya watoto.
Baadhi ya walimu na wazazi wameeleza namna ambavyo wamenufaika na elimu hiyo, ambao wengi wao wamekiri kufahamu mambo mapya ambayo walikuwa hawayajui.
Kwa kweli, kwanza ni shukuru nikisema hii semina imenisaidia sana, hasa kwa upande wa malezi, kwa sababu hasa pale nyumbani kwangu karibia hawa watoto karibia rika zote ninazo. Kwa hiyo kwa semina hii nimejua jinsi ya kulea watoto wa umri wa 0 mpaka 3 wanataka nini, lakini kuanzia ile miaka 4 mpaka 6 wanataka nini, ambao ni watoto ambao ninao pale ndani wako wengi. Kwa hiyo nimejifunza nidili nao vipi, niwafundishe vipi, wakikosea warekebishe kwa namna gani, na sio kuwafokea, ni kuwaelekeza kwa upole na kwa upendo.
Hawa watoto wanahitaji upendo. Mtoto unapomfundisha anahitaji upendo. Inawezekana anachapwa sana shuleni, anachapwa nyumbani na kanisani pia, lakini kanisani tuwafundishe upendo na tusiwachape. Unapomchapa mtoto unamjengea uoga, atakuwa hajiamini, hawezi kujieleza vizuri, lakini pia utashindwa kumwelekeza jinsi ya kumjua Mungu, kwa sababu tunajua Mungu wetu ni wa upendo, na tunapoonyesha upendo anajifunza tabia ya Mungu.
Walimu tumeitwa na Mungu, ni wito ambao Mungu ametupatia kuwalea watoto wetu, kuwaongoza watoto wetu, kuwakuza makuzi ya kiroho, ya kimwili na kijamii na kiakili. Na hivyo kama walimu ni jukumu letu kujua nini ambacho tunaenda kuwafundisha watoto.
Upendo Maingu ni mwenyekiti wa watoto katika kanda ya Dar es Salaam, ameshirikiana na wakufunzi wengine katika kutoa elimu ambayo inakwenda kuleta mabadiliko na maendeleo makubwa katika makanisa mahali ya.
Na hata wakati wa kuwafundisha kuomba, wale hawana mapepo, sikemee. Baba katika jina la Yesu, sijui jamani. Kama ni muda wa kulala, mfundishe tu kwamba Mungu tulinde kwa jina la Yesu, amina.
Kutoka katika kanisa la Waadventista Sabato Morogoro mjini, mimi ni Baraka George.